Eliudi vipi bwana?
Safi kabisa.
Uko sawa ndugu yangu?
Niko vizuri.
Nimefurahi leo hujavaa zile suti zako za binzari.
Ah, zinakuuzi sana
Sana. Sio mnafiki.
Ya.
Sipendi.
Sawa kabisa.
Bwana, tuko hapa leo Eliudi kutangaza washindi watano wanaokwenda Ulaya.
Yes. Mhm.
Hii kazi tunayoifanya hapa haitofautiani na ile kazi ya benki tela ambaye anahesabu mamilioni ya mtu ana 10,000 mfukoni.
Okay. Alafu yeye
Kwa hiyo tunawapeleka watu Ulaya. Ndugu yangu hujawahi kufika Ulaya.
kwa kweli, lakini kwa ndoto nimeenda sana.
Hapo ndoto.
Mara nyingi sana kwenda Ulaya. Yes. Kama unavyosema kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutangaza washindi wale wateja wa CRDB ambao tunasema kampeni inasema Tembo Kadi ni sure, ambapo mtu ambaye anatumia Tembo Kadi yake kufanya malipo iwe ni manunuzi online, leo hii wanapatikana washindi watano huko Ulaya, watatembea nchi tatu huko Ulaya ambazo zitatangazwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu anaenda kusimamisha ukoo wake, kuuheshimisha kwa kufanya tu malipo au manunuzi kutumia Tembo Kadi yake. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, ni watu wa kutangaza.
Kwa mfano CRDB wakasema tujichague mimi na wewe, mmoja awasindikize hao watu watano kwenda Ulaya.
Ya, wewe una roho nzuri sana.
Wewe utamchagua?
Wewe una roho nzuri, najua huwezi kuiacha familia peke yake. Utabaki unaangalia na mambo mengi ya kufuatilia timu, mazoezi, lakini mimi acha niende awamu hii. Kwa hiyo mimi najua sana kuishi na watu. Kwa hiyo kama itatokea hiyo nafasi, mimi nitawasindikiza hao washindi watano ambao tunakwenda kuwatangaza wakati huu. Mwenye bahati sasa.
Basi sawa.
Eliud, una passport?
Ninayo, nitakosa passport ningekuwa nimenenepa hivi. Passport ninayo ya.
Okay, asante sana. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa ajili ya kumtangaza mshindi wa kwanza katika draw yetu ya tatu ya Tembo Kadi ni SHWAAAA. Jina lake unaweza ukamtazama mteja wetu wa kwanza, jina lake tafadhali.
Anaitwa Khamis Ramadhani Suluhu.
Wow.
Wow. Jina la mbele limenishtua.
Kweli.
Kama tunavyofahamu, tunaendelea na kampeni yetu kabambe ya Tembo Kadi ni SHWAAAA ambayo imeanza mwezi wa pili. Tunategemea itaenda mpaka mwisho wa mwezi wa sita, na hii ni phase ya tatu ambako tumepata washindi waliojishindia zawadi ya kwenda Europe ambako itakuwa ni full paid trip kwa kutembea nchi mbalimbali, nchi ambazo hazipungui nchi tano. Amini nchi tatu. Washindi wanapatikanaje? Washindi wanapatikana kwa matumizi ya Tembo Kadi tu. Tunafahamu tuna wateja wengi sana wenye kadi zao, kwa hiyo tunapenda kutoa rai popote pale ulipo, kama una kadi yako endelea kutumia kadi mara nyingi iwezekanavyo ili uzidi kujipatia nafasi ya wewe kuwa mshindi. Ukiwa petrol station, ukiwa supermarket, ukiwa kuna sehemu yoyote ya manunuzi ya chakula jioni, ukiwa umepumzika, endelea kutumia kadi yako. Na kikubwa zaidi, matumizi yote ya kadi ni bure. Pale unapotumia kadi haukatwi hela yoyote, lakini bado unaingia katika nafasi ya kushinda nafasi mbalimbali, zawadi mbalimbali. Kampeni imeanza mwezi wa pili, inaenda mpaka mwezi wa sita. Mpaka sasa hivi tumeshatoa zawadi mbili ambazo tulizigawanya, zilikuwa moja ilikuwa safari ya Serengeti, nyingine ilikuwa safari ya Ngorongoro ambako washindi walifanya utalii wa ndani kwa siku ambazo hazikupungua tatu, sita, na kila mshindi alienda na plus 1. Kwa hiyo kama ulishinda peke yako unamchukua na mtu mwingine kwa ajili ya kwenda kwenye hii safari. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ilikuwa Serengeti kama nilivyosema, zawadi ya pili ilikuwa Ngorongoro. Lakini zawadi ya leo ambayo tumekuja kuitangaza ni safari ya Ulaya ambayo tumesema utaenda kutembelea nchi zisizopungua tatu kwa siku zisizopungua tano. Kwa hiyo siku tano na kuendelea utakuwa Ulaya na safari yako itakuwa full paid trip. Lakini kikubwa zaidi imebaki zawadi moja, zawadi ya mwisho ambayo ni zawadi ya Ford Ranger 0 kilomita. Mshindi wa mwisho sasa moja ataibuka kuwa mshindi, lakini atapewa zawadi ya Ford Ranger 0 kilomita. Napenda tu kusisitiza wateja waendelee kutumia. Kweli tumeona kuna mwamko mkubwa wa transaction zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza wateja waendelee kutumia kadi zao kwa matumizi mbalimbali. Kama una kadi hujachelewa, fika katika matawi yetu yote nchini Tanzania. Omba umekuja kuchukua Tembo Kadi, utapewa Tembo Kadi yako, lakini pia immediately utaingia kwenye hii kampeni yetu ya Tembo Kadi ni SHWAAAA.
Na kwa nini mnasisitiza matumizi ya kadi?
Tunasisitiza matumizi ya kadi kwa sababu kama tunavyofahamu matumizi yanayotumia keshi, kwanza keshi ni expensive, ina gharama yake, lakini pia kuna riski ya wizi. Ukiwa na keshi unaweza ukaibiwa, unaweza ukapoteza, unaweza ukawa na wasiwasi muda wote kwa sababu kwa nini unatumia keshi. Lakini ukiwa na kadi, cha kwanza kadi ni kifaa kidogo, kwa hiyo unakuwa umebeba kifaa kidogo lakini kinakuwezesha kufanya matumizi mbalimbali. Lakini pia ukiwa na kadi manake ile riski ya wewe kuibiwa inakuwa ipo. Uhesabu kuibiwa, ukipoteza umepoteza kadi lakini haujapoteza pesa zako. Kubwa sana tunafahamu tunatoka sasa kwenye ile jamii ya zamani ambayo ilikuwa ni cash based, sasa hivi tunaenda kwenye jamii ambayo ni more cashless. Kwa hiyo sisi kama benki tunazidi kusisitiza wateja na tukuungana na serikali kwamba tunatoka huko kwenye cash tunaingia kwenye cashless kupunguza hii migogoro mingi ambayo ilikuwepo, ambayo ilikuwa inaendana na hizi transaction za kutumia cash.